Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi, kwanza nawatakieni Ramadhan Mubarak na soma kubul sehemu popote pale mlipo, wafuatiliaji wa TV Nurul Qalb. Kitu gani tumeandalieni katika siku kama hizi? Ningependa muwe pamoja nasi na kuweza kuwafikishieni wengine, kwa sababu tukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote yule ambaye atakayejuza kheri mwenzake, basi naye atalipa mfano wa yale ambayo atakayoyatenda. Kwa hivyo utakapopata video kama hii usisahau kuipatia na mwingine, ili sote tuweze kutangaza kheri kwa pamoja, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie, atuweke miongoni mwa wale ambao watakaotakabaliwa na kupata sawabu. Kwa hivyo tutaangalia kwa pamoja yale ambayo yanavunja saumu ya mfungaji. Jambo la kwanza ambalo tutakalolizungumzia ni aljimaa, ambayo ni mtu kujishughulisha na tendo la ndoa katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu atakapojishughulisha na kitendo kama hicho ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi somo yake itakuwa imevunjika, kadhia yake atatoa kafara. Ama katika kafara ambazo zimetajwa, mtu ambaye atakayefanya tendo la ndoa katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la kwanza atatakiwa atowe mtumwa. Kama atakosa namna ya kuweza kuachilia mtumwa kuwa huru, tamlazimu aweze kufunga miezi miwili ambayo ni mutatabi'ain, miezi miwili ambayo ni yenye kufuatana. Na ikiwa hatoweza kufunga miezi miwili kwa kufuatana, ikiwa ana udhuru wa kisheria, tamlazimu aweze kulisha maskini 60 kwa kile chakula ambacho kinaliwa katika mji wake. Jambo la pili ni inzalul manii, kushuka kwa manii kwa sababu ambazo zifuatazo. Idha uwe umemshika mwanamke manii kutoka, ama umejichezesha manii ikatoka. Hayo yote yakiwepo alafu na manii zikatoka, fahamu kwa ya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kulipa siku hiyo ambayo umefanya mambo kama hayo na manii ikaweza kukutoka. Somo yako itakuwa imebatilika na itakuwajibu uweze kuirudilia siku kama hiyo ama kuilipia. Sehemu ambapo ni ya pili, napo mtu akilala alafu akaota manii zinamtoka, akaamka hali ya kuwa amepata manii zimetoka, basi mtu kama huyo haitomlazimu kuirudia somo kama hiyo, bali somo itabaki vile vile, lakini itakuwa ni wajibu kwake endapo atakapoamka aweze kuoga mwogo wa janaba. Ama jambo la tatu ni mtu kunywa ama kula kwa kutaka. Hili jambo pia linabatilisha saumu ya mfungaji. Lakini pia yawezekana mtu amekula akasahau, ama amekunywa lakini kwa kusahau. Endapo atasahau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayesahau na hali ya kuwa amefunga akakunywa ama akakula, basi mtu huyo aitimishe siku yake kwa kufunga, maana yake aendelee na saumu. Kwa sababu gani? Fa innahu at'amahu Allahu wa saqahu, hakika mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemlisha na amemnywesha. Haya ni mambo ambayo Muislamu anafaa kuyachunga katika siku yake ama katika saumu yake, ili yasije yakabatilisha saumu yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.